Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Leo tuna topic inasema utawezaje kuenjoy Ukristo kama Mkristo? How to enjoy Christianity as a Christian. Kuna wengi ni Wakristo lakini hawafurahii maisha ya kuwa Mkristo. Kumbuka Yesu Kristo alikuja kutusamehe dhambi, alikuja kutuokoa, alikuja kutuhesabia haki na kutupa kipawa cha Roho Mtakatifu, yani akatupa msaada utakao tufanya tutembee kama Mungu duniani. Kumbuka aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani, Yohana wa kwanza 4:4, ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema na sisi. Roho Mtakatifu ni mtu kama sisi, anakasirika, anaweza kupenda, anaweza kufurahi, anaweza kucheka, anaweza kukuhesabia haki au anaweza pia kukuhukumu, anaweza kukupa nuru na kukuondoa kwenye giza, lakini pia anaweza kukutaarifu kwa habari ya hukumu, dhambi na haki. Soma kile kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 15 mpaka 26 na Yohana 16 mstari wa 7 mpaka 15. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndo njia pekee ya kufurahia Ukristo, kwa sababu yeye ndo anayeweza kutupa haki, kutuonya kwa habari za hukumu na dhambi, lakini kutuonesha kwamba mkuu wa ulimwengu huu Shetani ameshahukumiwa. Kwa hiyo na yeye anaonesha nguvu zake kama Mungu wa miungu yote, Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye ni roho ya Baba mwenyewe na roho ya Kristo, na anatusaidia kumwangamiza. Kumbuka Yesu Kristo na Baba wako kwenye maisha yetu kupitia roho wao ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni Roho wa Kristo aliyekubali kuja hapa duniani na kutuongoza. Sasa ili uanze kufurahia maisha ya Ukristo, cha kwanza uongozwe na Roho Mtakatifu kupitia neno la Mungu. Cha pili, ondoa fikra mbaya na hukumu. Cha tatu, kuwa mtu asiyeogopa, tengeneza ujasiri kama kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka ule wa 9 inavyosema. Cha nne, omba maombi ya kinabii kwa kunena kwa lugha na kusimamia neno la Mungu. Cha tano, jifunze kuomba toba na kusamehe na kuondoa uchungu kwenye maisha yako na kuwabariki wanaokulaani, kuwaombea wanaokuudhi, kuwapenda wanaokuchukia, na adui akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji, maana kufanya hivyo ni kumkokea makaa ya moto kichwani mwake. Lakini sita, tenda mema, tenda mema. Ukisoma kile kitabu kitakatifu cha kitabu cha Yakobo 1:27 anakuambia dini safi sio nataka ni kwenda kuwasaidia wahitaji na kuacha dhambi. Saba, uwe na maono na uongozwe na Roho Mtakatifu kuyafanikisha. Maandiko anasema pasipo na maono watu huangamizwa. Lakini nane, jua Mungu wako ni Mungu asiyezuilika na si Mungu wa kawaida. Ukimjua Mungu wako, ukijua nguvu zake, hutoangamia. Soma Ufunuo 4:1 mpaka 11 na Ufunuo 1:9 mpaka 20. Soma pia na vitabu vya Yohana 14 na 16. Utaweza kumjua Roho Mtakatifu vizuri, utaweza kumjua Yesu Kristo ana mfumo gani na ni mtu wa aina gani, lakini unaweza kumjua Baba ni mtu wa aina gani. Ndipo utaweza kutambua, kujua na kuelewa kwamba Mungu wetu ni moto ulao, Mungu wetu si Mungu wa kawaida. Soma kile kitabu cha Waebrania 12:29, anakuambia Mungu wetu ni moto ulao. Yeremia 23:29 anakuambia Mungu wetu ni moto, neno lake ni moto, tena neno lake ni nyundo. Kwa hiyo Mungu si Mungu wa kawaida. Kumbuka Mungu ni neno. Hapo mwanzo ilikuwepo neno, Yohana 1:1 mpaka 14. Lakini soma Waebrania 4:12 mpaka 13, anapokuambia neno la Mungu li hai tena lina nguvu, ina maana Yesu Kristo ni hai na ana nguvu na hakuna chochote kilichofichwa mbele yake. Lakini tisa na mwisho, jua wewe ni mwana wa Mungu, lakini ni mrithi wa ufalme wa mbinguni. Ukijua haya, hautoteseka, hautoangamia, hautosumbuka, utashinda na zaidi ya kushinda. Maana maandiko anasema katika mambo yote nimeshinda na zaidi ya kushinda. Lakini nikukumbushe neno hili rafiki yangu, wewe ambaye unahangaika, unasumbuka, unahisi Mungu kakuacha, unahisi hakuna chochote kinachoweza kufanikiwa kwenye maisha yako, usikate tamaa, usichoke, usikate tamaa. Narudia tena, Usichoke, maana yuko mwombezi wetu ambaye ni Roho Mtakatifu. Ukimpa nafasi anaweza kukusaidia. Warumi 8:26 anakwambia, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusipoweza kutamkwa. Lakini pia ukisoma ukiendelea Warumi 8 kuanzia 29 anakwambia, maana wale walio ukianzia 28 anakwambia, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale awapendao katika kuwapa mema, yaani walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Anaendelea kusema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mstari wa 32 anakwambia, yeye asiyemwachilia mwana wake Yesu Kristo mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Unaona? Na ni nani atakaye tushtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kutuhesabia haki. Ni nani atakayetuhukumia adhabu? Kristo yeye mwenyewe alikufa na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Unaona? Lakini pia anaendelea kusema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au ni adha au ni njaa au ni uchi au ni hatari au ni upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Unaona? Kwa hiyo yeye ametupenda. Mstari wa 38 anakwambia, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala aliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakiwezi kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Maisha yako, amini hili neno. Hakuna upendo ambao unaweza kukutenga na upendo wa Baba. Soma kile kitabu cha Yohana 3:16. Anakuambia kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanae kabisa wa pekee Yesu Kristo, ili kila tukimwamini tupate uzima wa milele, tuokolewe. Lakini Yesu mwenyewe akatuambia ni upendo wa namna gani mimi kutoa uhai wangu kwa ajili ya rafiki zangu, ila maana ulimwengu. Rafiki yangu, Mungu anakupenda, usimkimbie, usimwache, zidi kumtafuta, zidi kumsogelea, zidi kumwambia nakupenda. Roho Mtakatifu nakupenda, Baba yangu nakupenda, Bwana Yesu Kristo nakupenda. Jitoe, jimimine kwake, yeye ndiye anayekuwazia mema. Kumbuka Yeremia 29:11 anasema, najua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya mema, si ya mabaya, kuwapa tumaini siku ya mwisho. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.